أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إلى أن قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Mwalimu wetu Samahata Al-Sheikh Al-Maruf Bisheikh Abdurrahman, Al-Ikhwata Al-Mashayikh, wazee, vijana wetu, wakina mama, wake kwa waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam ni imamu na ni kiongozi wa umma na ambaye ni miongoni mwa watu walioassis majalisi hizi za kumkumbuka baba yake Al-Imamu Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Imamu Zainul Abidin ni mtoto wa Imam Hussein alayhi salam, ni mjukuu wa Imamu Ali, ni mjukuu wa Bwana Mtume, mjukuu wa Bibi Fatima alayha afdalu salatu wassalam. Katika majlisi hii ya leo hapa tumekusanywa na Imamu Zainul Abidin anayejulikana kwa mbora wa ibada, mbora wenye kuabudu, anayejulikana kwa jina As-Sajjad, mwingi wa kusujudi, aliyekufa kwa kuuawa katika mwezi 25 wa Muharram, lakini ni miongoni mwa wale walioshuhudia tukio la Karbala, ni miongoni mwa walioshuhudia mauaji yaliyofanyika katika ardhi ya Karbala, kuuawa kwa baba yake, kwa ami zake, kwa ndugu zake, wadogo kwa wakubwa. Na kwa kuwa yeye alikuwa mgonjwa, hakuweza kushiriki moja kwa moja katika vita vya Karbala. Leo tumekusanywa hapa na Imam Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kikao hiki ni kikao cha Imamu Zainul Abidin.
Mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume aliyehudhuria katika vita vya Karbala, aliyekufa mwaka 25 wa Muharram. Imamu huyu alikuwa mgonjwa pale katika medani ya vita, na yeye kuwa ni mgonjwa ilifanya kuwa asishiriki katika medani ya vita, kwa maana ya kupambana katika medani ile. Lakini katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa hikma zake hutengeneza asbabu, ni imamu alioandaliwa kuja baada ya baba yake ili kusimamia Uislamu, bali kuasisi majalisi hizi ambazo zimetukutanisha sisi kuzungumza tukio la Karbala. Hakuingia katika vita, lakini aliingia katika vita vya mdomo katika kueneza na kuelezea haki za Ahlul Bait, tangu katika uwanja ule mpaka alipokwenda katika majlisi ya Yazid ibn Muawiya, mpaka anakufa yeye mwaka 95 au 96 kama walivyosema katika historia. Aliasisi majalisi za kumuomboleza baba yake al-Imamu al-Husaini na familia ya Mtume kwa ujumla. Ni huyu Zainul Abidin. Imamu Zainul Abidin katika ardhi ya Karbala alikusudiwa auawe. Maadui walipokuja kutaka kumuua, shangazi yake Bibi Zainab alayha salam alimkumbatia, akamshika kwa nguvu, akawaambia jeshi la Yazid ibn Muawiya kwamba ikiwa lazima mumuue kijana huyu, kijana wa miaka 20, 21, na kuna ikhtilafu ya umri wake katika riwaya mbalimbali. Bibi Zainab mjukuu wa Mtume shujaa alimng'ang'ania kijana huyu Zainul Abidin na kuwaambia maadui kwamba ikiwa lazima mumuue basi niueni na yeye. Wakawa hawana budi kwamba wamwache. Majlisi hii ni ya kijana huyu Zainul Abidin. Amri ilitoka kwamba auawe. Riwaya inasema fataallaqat bihi ammatuhu Zainab, shangazi yake Zainab akamkumbatia kwa nguvu kumng'ang'ania kijana wa kaka yake kwamba asiwawe. Waqalat Zainab alayha salam, akasema yabna Ziyad, wewe mwana wa Ziyad, hasbuka min dimaina, zinakutosheleza damu zetu ulizokwisha mwaga wewe. Ushamuua baba yake, ushaua ndugu zake, ushaua mpaka watoto, hizo zinatosha. Na huyu mgonjwa pia unataka umu. Kwa hiyo akamwambia hasbuka min dimaina, wa atanaqathu, akamkumbatia kwa nguvu. Waqalat Zainab akasema la wallah, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la ufariquhu, sitoacha kumkumbatia na kung'ang'ania kijana huyu wa kaka yangu. Fa in qataltahu faqtulni ma'a, ikiwa lazima umuue basi niue na mimi pamoja naye. Albatula Zainab ndiye aliyemuokoa kijana huyu katika vita vya Karbala kwa kumkumbatia na kutamka maneno haya. Riwaya zinasema faqala laha Ali, Imamu Zainul Abidin akamwambia shangazi yake Zainab, uskuti la tabkin, uskuti ya amma, ewe shangazi yangu, hatta ukallima, ili nizungumze nao hawa wanaotaka kuja kuniua. Thumma aqbala ilayhi, kisha akamtokea yule adui akamwambia, faqal, akasema abilqatli tuhaddidni ya ibna Ziyad, Unataka kunitishia kuniua wewe mwana wa Ziyad, wewe kibaraka wa Yazid, wewe mtumwa wa Yazid, unanitishia mimi kuniua? Ndio maneno yale tunayoyafahamu ikiwa ni shiar, ni slogan ya Ahlul Bait. Ndipo alipoyatoa Imamu Zain al-Abidin alayhi salam kwa kumwambia, ama alimt, we hujui, anna alqatla lana adatun, kwamba kuuawa sisi kwetu ni kitu cha mazoea, ni ada, tumezoea kuuawa. Imma atauawa kwa sumu katika sisi au atauawa kwa upanga. Akamwambia, ama alimta, je, hujajua wewe, hutambui, anna alqatla lana ada, kwamba kuuawa sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Wa karamatana min Allahi ash-shahadatu, na heshima yetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kumkabili Mungu tukiwa tumekufa mashahidi. Maneno haya ni ya Zainul Abidin, kijana huyu mdogo katika maaraka ya Karbala, lakini hakusalimika na Banu Umayya kufikia mwaka 95 wa Hijra, akiwa na umri chini ya miaka 60, hawakumwacha Imamu Zainul Abidin kuthibitisha yale maneno, ma minna illa maktulun au masmumun, hakuna yoyote katika sisi ila atauawa kwa upanga au kwa sumu. Banu Umayya, inasemekana Hisham ibn Abdul Malik na atbaa wao hawakumwacha Imamu Zainul Abidin. Kikao hiki ni cha Imamu Zainul Abidin. Katika mazungumzo yetu ya Muharram katika mimbari hii ya Imam Hussein, mimbari hii ya Mtume, kwa wale wanaokumbuka, tulikuwa na mfululizo wa vipindi juu ya propaganda dhidi ya harakati za Imam Hussein. Na huyu Zainul Abidin ni katika waloasisi majalisi hizi, ni katika walofanya jitihada za kuondosha propaganda. Imamu Zainul Abidin alayhi salam alipambana dhidi ya propaganda kutokana na tukio la kuuawa kwa familia ya Bwana Mtume. Alifanya jitihada pale pale Karbala, lakini mbali ya Karbala, katika majlisi ya Yazid alifanya kazi kubwa sana ya kusahihisha mafahimu zilizopotosha dhidi ya Ahlul Bait. Narudia kwa wale waliokuwa katika majlisi hizi kwamba majlisi hizi ziliasisiwa kuondosha propaganda. Tunaweza kusema propaganda dhidi ya Ahlul Bait, lakini iliyokuwa sahihi zaidi ni kuondosha propaganda dhidi ya haki, kwa sababu Ahlul Bait walikuja kusimamisha na kupigania haki. Mnakumbuka kwa wale tuliozungumza tukasema kwamba katika propaganda zinahusisha mambo mengi yakiwemo elimu, mifumo ya elimu ya upotoshaji, jitihada zinazofanywa na dunia kutokuwafahamu watu sahihi ambao tunatakiwa tuwaandame, watu wa kuigwa. Tunaletewa shakhsiyat muzayyafa, zile karakta za watu ambao ni wachafu zinapikwa, zinafinyangwa, zinatengenezwa, tunaletewa, tunaambiwa huyu ndio anayefaa kuigwa. Na dunia yote imejaa mambo haya. Mnatengenezewa wasanii mbalimbali, vijana nyie. Tukizungumza Zainul Abidin tunamzungumza kijana aliyekuwa katika vita vya Karbala, na katika hadhara hii imejaa vijana. Pana sehemu alikuwa na miaka 20, 21, 22, ni kijana aliyehudhuria katika vita vya Karbala. Vijana leo hii tuliokuwa nao hawa wanaweza kuwa ni Zainul Abidin wa Karbala, wanaweza kuwa na ushujaa wa kuzungumza yale aliyozungumza katika majlisi ya Yazid, wanaweza kufanya yale aliyoyafanya Imamu Zainul Abidin kutangaza lile tukio la Karbala. Wanaifahamu dini yao.
Kwa sababu mwanzo, awalu dini maarifatu, mwanzo wa dini ni kuijua, na kuijua dini ni kumjua nani? Mungu. Hawa vijana wanao silaha za kuweza kupambana, wanamjua Mungu. Lau wakiingia katika vita leo hii vya propaganda, wanaweza kutabikisha maneno ya Mungu, fatabayanu antusibu qauman bijahalatin. Wanaweza kutabayan wakahakikisha kinachosemwa sicho. Wana ala, wana vyombo vya kuweza kujua hapa ndipo na hapa sipo. Kama watu walikaa na Imam Hussein lakini hawakumjua katika kipindi kifupi tangu afe babu yake, hawakujua ukweli, wakatoka kumuua. Sisi tunayehadithiwa tunaweza tukamjua vilivyo. Kwa hiyo tumzungumze Zainul Abidin na tukiwa makini kujua tunamzungumza kijana wa Karbala, kijana alosimama akasema haki, kijana alosimama mbele ya uso wa Yazidi katika majlisi yake akamhoji, akavunja hoja zake. Ndio Zainul Abidin tunayemzungumza. Ni kijana kama wewe kwa katika maaraka ya Karbala, lakini ni shujaa ambaye leo katuweka katika majlisi hii. Elimu tunayosoma leo hii, silabasi zetu, curriculum zetu zimekuandaa wewe kijana wa Kiislamu kujua hapa nafundishwa mambo ambayo natakiwa niwe Zainul Abidin, nisimame niseme. Wewe kijana unayesema unaosoma primary school, unasoma secondary school, unasoma high school, unasoma university, unaweza ukasimama ukaelezea propaganda katika syllabus ukaziona. Sasa tumesema kwamba tuko katika zama za information revolution, mapinduzi ya kitaarifa, na elimu ni katika information. Tumesema haya, sio? Syllabus zetu, mambo yanayofundishwa ni information, sio kila information ni elimu. Unaweza ukajua information hii ni elimu sahihi na hii ni upotoshaji. Huyo ndio Zainul Abidin tunatakiwa tumfahamu. Na katika majalisi hizi, katika mimbari hii, tulikaa na nyie tukazungumza katika mfululizo, tukatoa mifano. Kwa bahati nzuri, baadhi ya mifano tuliotoa ni shakhsiyati zinazofinyangwa na kutengenezwa, tunapewa. Tukawaambia kina Sigmund Freud, mwanasaikolojia ni wa Kizayuni, tumeletewa tukaambiwa huyu ndio mfano. Anakanusha dini, lakini ndio tunayemsoma. Tumeletewa kina Karl Marx, Yahudi mwingine huyu. Tangu primary school unasoma fikra zake. Uyazidi, unaosoma Uyazidi. Uyazidi huko mpaka katika syllabus zetu. Sasa umejifunza wewe kiasi cha kuweza kujua kwamba hapa ile fatabayanu, ukabainikiwa kwamba unachofunzwa sicho, kwamba huu ni Uyazidi, huu ni Ufirauni. Hakuna maana ya kukaa majlis za kumuenzi Zainul Abidin ikiwa hatukujua dauru yake, jukumu lake. Alisimama mbele ya majlisi ya kiongozi mtawala, tena hakumuita Amirul Mu'minin, alimuita ya Yazid, ewe Yazid. Ni kwa sababu alikuwa anaijua haki. Na hapa lazima tuzungumze kitu muhimu sana, kwamba katika silabasi zetu sisi tuko katika nchi ya kisekula. Hatujasema kwamba lazima tufundishwe Uislamu. Uislamu wajibu wenu, jifunze nyinyi, mjue Mungu wenu, mjue Ahlul Bait, mjue ni silaha, ni kumtengeneza Zainul Abidina wa sasa anayemjua Mungu, anayeweza kutetea dini. Kwa sababu kama huijui dini vilivyo, utaitetea vipi? Niliwaambieni katika shakhsia zinazotengenezwa sasa hivi tunapewa za Kiyazidi, tunaambiwa kwamba huyu sasa ndiye anayefaa kuigwa. Niliwaambieni ni mtu anaitwa Yuval Noah Harari. Kama kuna watu walikwenda wakamsoma, basi walijua ni nani. Kwa bahati nzuri, vitabu nilivyokuwa nikivisoma kwenye mtandao nimegundua vimeshajaa katika library zetu. Na mfano wa vitabu hivyo kwa wale waliokuwa vioni na wanajua Kiingereza japo Kiingereza kibovu hata kama changu, anaweza kununua kitabu kama hiki Homo Deus cha huyu bwana anaitwa Yuval Noah Harari. Huyu ndio katika watu maarufu sana sasa duniani. Kitabu kimenunuliwa na kimeuzwa kwa mamilioni. Nimewaambieni hapa siku ile, nimewaambia watu wanaomiliki Google ndio wanafanya kazi ya kusambaza taarifa za kitabu hiki, sio? Nimewaambieni kwamba ndio kitabu namba 1 sasa hivi duniani, hiki na mwenzake huyu anaitwa nani? Sapiens. Na kuna kingine cha tatu, na viko kwenye library yetu. Ukienda utaona namna shakhsia hii inavyotengenezwa. Huyu ni nini? Baradhuli. Huyu ni mtu anayekanusha kama Sigmund Freud hakuna Mungu, kama Karl Marx hakuna Mungu. Wale wote Mayahudi waliotengenezwa, alafu wanatangazwa ni watu maarufu duniani. Huyu anao kazi ya kutengeneza silabasi za katuni kwa ajili ya walimwengu. Huyu ni Baradhuli, ni mtu mwanaume aliyeolewa. Ndio maana Baradhuli tunasema ana mume wake. Huyu mwanaume ana mume wake, na wala hasemi, hafanyi siri. Kwa wale watakaofanikiwa kusoma hichi kitabu wataona miujiza. Anasema hata kifo ni technical error tu, ni kosa la kiufundi tu limetokea kwenye mwili wa mwanadamu, ndio anakufa. Kwa hiyo anazungumzia kwamba miaka mpaka 2050 hivi walimwengu watakuwa wamekishinda kifo. Lakini concern yangu ni namna anavyojengwa, namna Barack Obama alivyomjenga, namna wakubwa wa dunia walivyomjenga. Ni kama nilivyowapeni mifano ya Niccolo Machiavelli katika kitabu chake The Prince Al-Amir, namna Hitler alivyomtumia, namna dunia inavyomtumia kujifunza uongozi, namna Mussolini alivyopata PhD yake kupitia kitabu chake. Tunatengenezewa sampuli za Kiyazidi kuwa ndio za kuiga. Na wapeni mfano mwingine. Vijana wengi hapa walikuwa bado hawajazaliwa mwaka 1988, na kwa kuwepo mwalimu wangu Shekhe hapa nakumbuka vizuri sana kwamba wakati huo sisi tuko hapa Moshi tukisoma. Wakati ule aliibuka mtu ambaye asili yake ni Muislamu aliyehamia na wazazi wake Uingereza, akijulikana kwa jina la Salman. Salman nani? Rushdie. Ni mtu wa literature, ni mtu wa mambo ya fasihi. Fasihi ni al-adab, lakini zaidi katika riwaya, mtunzi wa vitabu vya riwaya. Mwaka 88 aliandika kitabu dhidi ya Uislamu. Vijana wengi hawajui, wala hata hilo jina hawalijui, vijana wajuzi. Lakini msomeni Salman Rushdie alipoandika kitabu chake cha Aya za Shetani, na dunia ilivyoibuka na Waislamu na Imam Khomeini na wengine walivyoibuka Waislamu, Mashia wakawepo mbele kusema huu ni upotoshaji, ni propaganda dhidi ya Uislamu. Lakini dunia imempa rewards, imempa tuzo nyingi mtu huyu. AHA ni American Humanistic Association. Nataka vijana wale wanasoma soma vioni wakasome nadharia inayojulikana kwa jina la humanism, na ndio inatutafuna sisi. Ni nadharia inayoamini kwamba mwanadamu ndiyo kituo cha kila kitu. Hakuna kuamini wahi, yani revelation knowledge. Hakuna kuamini wahi, hakuna kuamini mbingu ina mahusiano na ardhi. Mnaelewa maana yake? Yani hakuna Mungu. Na huyu bwana amefanya syllabus ya katuni tayari. Ameanzisha, yani ametengeneza michezo ya katuni ya watoto. Huyu ambaye yeye ni humanistic, na yeye ni mtu anayeamini kwamba binadamu ndio anayeamua kila kitu, hakuna uhusiano na Mungu. Kisha anapigiwa makofi na dunia, anatengenezwa ni Yazidi wa zama zake, anafanywa yeye ni wa kuigwa. Anakwenda katika university mbalimbali, alal aqalli anapewa dola 100,000 kutoa lecture yake. Dola 100,000 Ni shilingi ngapi jamaa? Ha? Mnadhani ni shilingi ngapi? Milioni 100? Milioni 200 kwenda mbele. Kwa kwenda tu kwenye university kubwa akatoa lecture. Anatengenezwa mpaka amekuwa, ukisoma hichi kitabu kimeandikwa nini? The Multi-Million Copy Best Seller. Hakuna kitabu kilichouzwa duniani kwa wingi kama hiki. Hapa kwetu ukienda utakuta 25,000 inauzwa. Na kama hujajiandaa na dini yako, ana upotoshaji mwingi sana hapa. Dunia inatengeneza hawa watu. Tusipokaa tukamzungumza Zainul Abidin, tusimzungumze Imam Hussein, tunapewa shakhsiyat muzayyafa. Tunapewa shakhsiyat zile za kutengenezwa. Wamefanya character assassination kwa shakhsia ya Ahlul Bait. Imam Zainul Abidin wangapi wanamjua? Ndugu zetu hawa wakija wakipanda mimba wakamzungumza Zainul Abidin, wanamzungumza katika balagha na fasaha. Pale ilipokuwa kuna mtu alikwenda akatoa maneno ya kifasihi kuhusu Imam Zainul Abidin akamsifu, shairi yake iko katika balagha, tunaisoma. Si ndio hivyo jamani? Zaidi ya hivyo tumfahamu sisi. Sajjad mwingi wa kusujudi, Zainul Abidin mzuri wa kufanya ibada. Shakhsia hii haijulikani. Tukikaa sisi vikao hivi ni kutaka kwenda, yani kupambana dhidi ya propaganda, kutoa zile namudhaj, mifano mizuri ya kuigwa katika maisha ya wanadamu. Ndio sisi wenyewe tunasema sisi hatumjui Zainul Abidin bado, tunahitaji kumsoma katika ibada tu tumfahamu. Ile Sahifatu Sajjadia ni hazina katika hazina za Ahlul Bait, bali ni hazina katika hazina za nani? Waislamu. Lakini alitumia mimbari vizuri kutangaza tukio la Karbala. Sasa dunia ilitutengenezea Salman Rushdie, akapewa mpaka leo hii ana miaka 70 na sasa ametoka Uingereza amehamia Marekani. Hivi karibuni, kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, alikuwa mahala akizungumza, Waislamu wakamvamia, ilikuwa kidogo auawe, sio? Wakamjeruhi, akapoteza fahamu. Lakini ni shakhsia inayolindwa iliyotukana Uislamu mwaka 1988. Amepewa riwaya, anapewa tuzo na hawa AHA, yani American Humanistic Association. Tuzo ya nini? Ya mwanafasihi bora, kutokana na kazi zake alizofanya, kwa sababu amewahudumia sana. Niwaambia hapa kwamba Malala Yousafzai namna alivyotengenezwa binti yule dhidi ya Uislamu. Na mimi sasa niwaambieni jambo moja, kwa sababu haya mambo ya propaganda yana athari sana. Nataka hawa vijana hawa wanaommathil Zainul Abidin wamfahamu vizuri, wajue dauru yao. Hata kama hukwenda sekondari ukasoma form 4 ukasoma nini, unaweza kusoma ukawashinda waliokwenda chuoni. Elimu sio lazima iwe formal education, eh? Elimu rasmi. Elimu ni kujisomea ukayajua mambo. Na elimu tumezungumza, tuko katika nini? Katika information revolution. Elimu unayo wewe kwenye kiganja chako cha mkono, jifunze, soma. Unaweza ukawasomesha waliokwenda kwenye vyuo. Tumeelewana vijana? Uwe Zainul Abidin, ili ukitetea dini uwe unajua unatetea nini. Tumesema upotoshaji uko katika syllabus, uko katika curriculum, katika mafunzo yetu mashuleni. Huyu Yuval Noah Harari, msingi wa maandishi yake na fikra zake nyingi za ajabu ni kutokana na mtu anaitwa Charles Darwin, yule ambaye nyinyi mmefundishwa mwanadamu ametokana na nyani akakua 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 nini. Charles Darwin ndipo alipoanzia hapo fikra zake zote. Nyinyi hamsomi Charles Darwin? Mnamsoma hata kama mjaambiwa jina lake. Udarwini tunaosoma katika maisha ya kila siku, mwanadamu ametokana na nyani akakua hivi akakua hivi, huyu misingi yake imetokea pale. Sasa huko kwenye syllabus kuna propaganda nyingi tumesema hapa. Tarehe 10 mwezi huu kuna mashehe, siwataji majina, nyinyi mnafuatilia vyombo vya habari, tutumie mimbari hii ya Mtume kuyasema haya. Kuna mashehe Wameita waandishi wa habari wakazungumza dhidi ya serikali kuanzisha syllabus. Wangapi katika sisi wamefuatilia? Na mlipofuatilia mmeona nini? Hatutaji majina hawa mashekhe, mashekhe wanajulikana, sio? Wakaita waandishi wa habari wakazungumza kuiambia serikali kwamba serikali nyie hamna mamlaka ya kuanzisha syllabus ya masomo ya Kiislamu shuleni kwa sababu Waislamu wenyewe tupo. Mmelifuatilia hilo, sio? Sisi tunawapongeza kwa sababu ni haki, eh? Hawakutukana serikali, hawakusema serikali vibaya, wamesema haki yetu sisi ni kwamba wenye dini wenyewe ni sisi, haifai nyie mtuanzishie. Nyie kuna masomo ya kisekula, tushakubali hii ni secular state, eh? Tushakubali, lakini yale ya kidini ni ya kwetu. Haya, nani asiyewaunga mkono? Sote tunawaunga mkono, sio? Kwa sababu huku kwenye masomo ya kisekula, acha tusome mengine. Na tatizo lako wewe Muislamu, ikiwa hujaandaliwa ukapewa hirizi ya kulinda dini yako, ukienda bila dini utapotoka. Wakija watu wenye akili pevu kama hawa watakupotosha tu, sio? Kwa hiyo wajibu wako ni kuijua dini yako. Awwalu dini maarifatu, mjue Mungu wako vizuri, kisha nenda kasome chochote, sawa? Kwa hivyo huko shuleni kuna syllabus za kidini, unasoma Uislamu, vijana wetu wanajua Bible knowledge, wanasoma Ukristo na unapata marks zinakunyanyua, ni credit vile vile. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni knowledge, sio? Sisi Waislamu tunataka na sisi tuamue kwamba kile tunachofundishwa kweli ni cha kwetu, kitoke kwetu, sio kwa mtu mwingine, eh? Yaani wadau wa syllabus na curriculum za Kiislamu wako hai, hakuna haja ya kufanyiwa. Na wasomi walimu tupo wengi, tumesoma education, ni walimu by profession, tunajua nini maana ya curriculum development, tunajua maana ya syllabus, tunaelewa, sio? Kwa hivyo hakuna umaskini, watu hao wapo. Kwa hiyo hatuna haja ya kufanyiwa. Hiyo ni kweli, lakini hoja yangu haiko huko. Tunawapongeza wale, tutumie mimbari hii. Hoja yangu iko kwingine. Sisi tunazungumza propaganda na elimu vile vile inaingiza propaganda. Kuna misleading, kupotosha, sio? Hawa waliokwenda wakatetea kwamba Waislamu wasifundishwe mambo ambayo hawajaandaa wao, yanaweza kuwa na upotoshaji. Tunawaafiki 100% kwa sababu syllabus ipo siku zote ya elimu ya kidini na ya Kiislamu kule shuleni. Lakini sasa mimi nawaelekea hawa waliosimama wakasema yale kwamba na nyie sasa mnaipigania hili, japo hatujawatuma na tumesema sawa. Nyie ni sawasawa na mtoto ambaye akitumwa dukani harudishi chenji. Yule mtoto ambaye anatumwa dukani harudishi chenji ndio nyie. Kwamba mnapopewa fursa ya kusema kwa niaba ya Waislamu tukawashangilia kwa takbiri nyingi, mkienda kule mnaweka silabasi yenu peke yenu, mnaweka silabasi ambayo inawakebei Waislamu wengine. Ni kweli si kweli? Silabasi iliyopita ambayo ni ya Islamic knowledge haina tajisimu, mambo ya kuonyesha Mungu ana viungo. Haya, mimi mfuasi wa Ahlul Bait ya kwangu hiyo. Silabasi iliyopita huko zikitumika zilikuwa hazikebei BAKWATA, zilikemea BAKWATA, zilikebei BAKWATA. Na sisi tunao evidence, tumepita huko pia, sio? Mambo yameandikwa ya kuonyesha Mungu ana mkono, ana mguu, ana viungo, ana viwiliwili. Hiyo inaitwa katika aqida tajsimu. Kwa wengine Waislamu ni upotoshaji dhidi ya Mungu. Sasa mnapokwenda kupigania jambo la Waislamu liwe la wote, isiwe tunawashangilieni na kuwasindikiza, alafu mkishachukua mikoba yenu hamtuagi, hamtuambii jamani ndo tunaondoka. Sisi katika ulimwengu huu tuna kitu kinachoitwa secular state. Hizi serikali zetu zote ni za kisekula, si za kidini.
Lakini zinaipa dini fursa. Ila anapopewa mmoja fursa anawadhulumu wengine. Wafuasi wa Ahlul Bait Tanzania leo hii sio wachache hivyo. Kama mliwatia kwenye chupa, sasa wanaweza kutoa kidole nje kusema tuko hapa. Wana haki ya kusema tuna mafahimu zetu za kidini. Tunahitajia sisi tajsimu, sio akida ya BAKWATA wala sio akida ya wafuasi wa Ahlul Bait na wala sio akida ya Waislamu wengi. Nyie mliweka katika silabasi ya elimu ya Waislamu. Mlinitaka mimi nikifanya mtihani nijibu Mungu ana mkono ndio nipate alama, wakati mimi siamini kwamba ana mkono. Kwa hivyo jamani, nendeni mkapiganie, tunawaafikini, lakini mkimaliza mweke mambo yanayounga Waislamu wote, yale ya jumla ambayo tunakubaliana sote. Yale ambayo tuna tofauti muyaweke pembeni, kwa sababu tukitaka silabasi ya kila mmoja kwa akida yake tutafika. Wenzetu wa Kristo si kila siku kuna nabii anaibuka. Nabii ana udongo wake, nabii ana maji yake, nabii sijui ana upepo wake, nabii, kila nabii ana vitu vyake vya baraka. Haya, kila nabii akitaka na kanisa lake weka silabasi, tutafika. Kwa hiyo Wakristo wakiweka vitu ambavyo ni general na Waislamu ni general kwao, ile itatufanya tuwe wamoja. Tuna Mungu, tuna kibla, tuna Qur'ani, tuna sala tano, tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna yale mambo ambayo sisi ni ya msingi tunakubaliana. Yale ndio tunatakiwa yawepo katika silabasi zetu. Na yasema haya katika mimbari ya Imam Zainul Abidin makusudi, ili tuelewe kwamba Imam Zainul Abidin aliyasema hayo mbele ya Yazid, kwamba unapotaka haki iseme pale pana mbele ya watu wanaohusika. Madai ya Waislamu kuhusu masala ya silabasi ni madai halali, ni madai sahihi, na sisi tunayaunga mkono, lakini yawe ni ya Waislamu wote, kwa sababu kuna mambo wawe sahihi kwako, kwa mwingine nini ni upotoshaji. Ndio nilisema mimi katika mimbari hii na katika mnasaba wa Imam Zainul Abidin, tutakuwa hatujamfanyia haki kama hatuyasemi haya. Na nendeni mkaangalie kwenye mitandao, haya yapo yanazungumzwa. Kuna vijana hawajaona, sisi hamjaona silabasi za nyuma zilikuwaje zinazotukana wafuasi wa Ahlul Bait, na hazikuacha hata baraza kuu la Waislamu, kwamba kijana anatakiwa ajibu katika matatizo yanayochelewesha Waislamu Tanzania nini, miongoni mwa majibu sahihi ajibu BAKWATA. Haya, wenye BAKWATA wanaridhika haya? Ni sawa? Kwa nini niambiwe kwamba Yazid ni Amirul Mu'minin na nijibu mtihani kwamba ni Amirul Mu'minin? Kwa hiyo haya lazima tuyaseme katika propaganda, ni kwenye mfumo wa elimu. Na sasa ifikie mahala wafuasi wa Ahlul Bait wanyooshe kidole waseme hilo si letu, kwa sababu serikali za kisekula zinaheshimu haki hata za minority, yani wale wachache katika jamii. Lazima haki yao itambuliwe, wasimame wao vile vile, wapewe nafasi. Na hivi ndivyo dunia inavyotutaka. Ndugu zangu, tumesema Imam Zainul Abidin ndiye aliasisi mimbari hii, yeye na Bibi Zainab. Hawa walifanya kazi kubwa sana. Bibi Zainab katika safari zake zote kutoka katika ardhi ya Karbala kwenda mpaka Sham, alikuwa anafanya kazi ya tashihul mafahim. Watu wanakuja na kuwazomea, kuwanyang'anya bangili zao watoto wadogo, hereni zao, wakiwatukana nyie ni maadui wa Mwenyezi Mungu, ni maadui wa Mtume. Imam Hussein ameuawa kwa propaganda, mpaka baadhi ya waandishi wa historia wanasema aliuawa kwa upanga wa babu yake. Innal Husaina kharaja an dini jaddihi falyuqtal bisayfi jaddi. Ilikuwa ni propaganda, sio? Na Waislamu wakabeba hilo kwamba Hussein ametoka nje ya dini ya babu yake na auawe kwa upanga wa nani? Wa babu yake. Subhanallah. Katika mambo yaliyotokea ni watu kunyang'anywa Familia ya Mtume, watoto kupokonywa mapambo yao, kunyang'anywa nguo zao, alafu watu kuwatupia maneno machafu kwamba nyie maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Maskini wengi walikuwa hawajui, na ushahidi kwamba walikuwa hawajui, Imam Zainul Abidin aliposimama katika mimbar katika kasri ya Yazidi, watu wanamsikiliza Yazidi na watu wamepambwa, wametengenezwa kwa ajili ya kumsifu Yazidi na baba yake Muawiya na familia ya Banu Umayya. Anasimama mtu anamsifu Yazidi Amirul Mu'minin, kisha anashuka anapanda mwingine tena anamsifu Muawiya na familia ile, wanasifu wanasifu, alafu kama hivi huko kwetu basi ni makofi yanapigwa, watu wanashangilia, alafu Ahlul Bait wako pale pale, kichwa cha Imam Hussein kiko pale pale, kila anayesimama anasema Amirul Mu'minin Yazid, Amirul Mu'minin Yazid. Kisha Zainul Abidin kijana miaka 20 21 anaomba yeye asimame azungumze. Yazidi anakataa na watu wake. Watu wanasema mwache aseme tu, kijana mdogo na atafanya nini? Lakini Yazidi alikuwa anajua kwamba anaweza kufedhehesha. Imam Zainul Abidin alizungumza maneno mazito sana, marefu, maneno ambayo Yazidi aliona fedheha hiyo. Ilipofikia muda karibu na sala, aliona ndio fursa, akaamua kwamba bwana simama adhini, simama adhini, maana yake ukatize ile khutba, mambo yaishe. Ndugu zangu, katika mwaka jana katika majalisi ilikuwa slogan yetu nini? Aya ya Mwenyezi Mungu inasema ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashadi. Hiyo ndio lugha ya Firauni, kwamba oneni ninachokiona mimi, tizameni kwa macho yangu, yani sio kwa macho yenu. Yazidi alitaka watu watizame kwa macho yao. Alipopewa fursa Imam Zainul Abidin aliwafungua watu macho, akawatoa tongotongo. Hakuwa anajifaharisha akisema ana ibn Makkata wa Mina. Hakuwa anajifaharisha, mimi ni mtoto wa Makka na Mina, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani, akimsifu baba yake na ushujaa na yale aliyoyafanya katika maneno yake marefu. Alikuwa hajifaharishi, kwa sababu tafakhur haijuzu katika Uislamu. Mungu hampendi kula mukhtalin fakhurin, hampendi Mungu kila anayejifaharisha, mimi bwana, mimi bwana, Mungu hampendi. Lakini Ahlul Bait walifanya yale kuondosha, kupambana dhidi ya propaganda. Watu hawajui nani, hawajui kabisa huyu ni nani. Wanawaambia Ahlul Bait adu Allah wa adu Rasul, wanasema alhamdulillah aliyewaua maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Imamu Zainul Abidin aliposimama akazungumza maneno marefu mnayoyajua, mmeshazungumziwa katika mimbar sana. Kuna watu walitoa matongotongo, wakaelewa, wakalia, wakasema ni nyie. Na tumezungumza hapa, tulizungumza maneno mengine ya Imamu na Zainul Abidin, namna alivyofafanulia watu kwamba yeye ni nani. Tena majlisi za Imamu Zainul Abidin As-Sajjad hazikuwa zimefungwa tu katika eneo maalum. Ilikuwa akiona mtu yoyote anachinja, alikuwa yukimu majlisa, kwamba wewe unataka kumchinja huyu kondoo, umempa maji? Ah, nimempa. Anamwambia basi baba yangu Imam Hussein ameuawa bila ya kupewa maji. Ile ilikuwa ni majlis. Baba yangu Hussein kauawa bila kupewa maji. Alimtaka bwana yule aelewe tukio la Karbala. Alifanya kazi kubwa sana. Haya mambo ya Karbala yasingetufikia hivi yalivyotufikia kama sio Imamu Zainul Abidin, kama si shangazi yake Bibi Zainab. Sasa alisema maneno mengi, akamsifu Bwana Mtume, akaja akahamia kwa baba yake, akamsifu kwa maneno marefu babu yake Imam Ali, akasema minal arabi, yeye ndio sayyiduha. Akazungumza Akaingia kwa mama yake, bibi yake, Bibi Fatima, akasema ana ibnu Fatima az-Zahra, mimi ni mtoto wa Bibi Fatima. Ikiwa nyinyi mlohudhuria katika majlisi hii ya Yazidi hamjui, mimi ni mtoto wa Bibi Fatima, mjukuu wake, yani mtoto wake, ili watu waelewe uhusiano wake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana ibnu sayyidati nisai, mimi ni mtoto wa bibi wa mabibi ambaye ni Bibi Zainab. Anayesimuliwa riwaya inasema falam yazal yaqulu ana ana hatta dhajja an-nasu bilbukai wan-nahib. Aliendelea kusema ana ana, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni mtoto wa fulani, mimi, mpaka watu waliohudhuria katika hadhara ya Yazidi wakalia. Sio tu walilia kilio cha kawaida, dhajja, vilio vya sauti. Watu walilia vilio vya yale tuliyosema huku nyuma, ile public opinion akaichukua ar-ra'yul am. Na tulisema lengo la propaganda ni kufanyaje? Kushika maoni ya umma, watu wakawa na wanaona vile unavyoona. Watu wakalia kwa sauti katika majlisi ya Yazidi. Wa khashiya Yazidu la'anahu Allah an yakuna fitnatan fa amara almu'adhdhina faqata alayhi alkalam. Yazidi akaona ile public opinion sasa inatekwa, watu washaanza kujua nani Zainul Abidin, ni nani hawa waliodhulumiwa, sio Khawarij waliotoka nje ya utawala wa Amirul Mu'minin, hawa ni familia ya Mtume hawa. Kwa hivyo watu wakaanza kulia, pakawa na majlis pale na vilio. Ilipofika muda wa adhana, ikawa ni fursa kwa Yazid akamwamrisha muadhini asimame adhini. Imamu akanyamaza, pakaanza kuadhiniwa. Faqala almuadhdhin Allahu akbar, Allahu akbar. Imamu akawaambia kwamba sisi mnaotuona sio maadui wa Mungu wala mtume wake. Qala Aliyu la shay'a akbar min Allah, tunashuhudia hakuna kitu kikubwa kuliko Allah. Sisi sio makafiri, sisi sio khawarij, sio man kharaja ala amiri al-mu'minin, hatujatoka nje ya mstari wa dini kama mlivyoambiwa nyie. Hakuna kitu kikubwa kama Mungu. Akawa na taaqibati kila adhana panapoadhiniwa neno linatamkwa, anatangaza na kupambana dhidi ya propaganda. Imamu Zainul Abidin akasema la shay'a akbar min Allah, hakuna kitu kikubwa kuliko Mungu. Falamma qala ashhadu an la ilaha illa Allah, muadhini aliposema nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa illa Allah, qala Ali ibn al-Husayn, Imamu Zainul Abidin akasema shahida biha sha'ri wa bashari wa lahmi wa dami, sio tu ulimi wangu unashuhudia kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa illa Allah, lakini mwili wangu wote, nywele zangu, ngozi yangu na nyama yangu na damu yangu, vyote vinashuhudia. Mimi ni mu'min, ninaamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Sivyo mlivyoambiwa nyie. Sivyo mlivyoambiwa kwamba mashia wana Qur'ani yao, mashia sijui wanachinja mbuzi aloandikwa Abubakari, mashia sijui wanafanya hivi, sijui wakizima taa kule wanafanya ufuska katika majalisi zao, mashia ndio walomuua Imam Hussein, sasa wanasikitika. Sivyo. Alikuwa kazi yake hapa ni kupambana dhidi ya nini? Propaganda. Watu walikuwa wameweseka kabisa, hawajui yule aliyokuwa mbele ni nani. Shahida biha sha'ri wa bashari wa lahmi wa dami, vyote hivi vinashuhudia katika mwili wangu kwamba hakuna mula apasaye kuabudiwa ila Allah. Falamma qala almuadhdhin, muadhini alipofikia mahala pa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alimuelekea aliyekuwa katika mimbar, akamwelekea na Yazid. Tizameni ushujaa jamaa.
Tunazungumza Yazidi ambaye watu wanakuja wakirukui na kusujudi mbele yake wanamuita Amirul Mu'minin. Na huyu kijana mdogo yuko mbele ya hadhara ya Yazidi. Ilipofikia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alimuelekea Yazidi akamwambia Yazidi, Muhammadu hadha jaddi am jadduka ya Yazid? Huyu Muhammad aliyetajwa hapa ni babu yangu au babu yako ewe Yazidi? Huyu Muhammad huyu ni babu yangu au babu yako ewe Yazidi? Mtayaona ni maneno ya kawaida, lakini watu pale walikuwa hawamjui ni nani, hawajui waliouawa Karbala ni kina nani. Tumewaambieni katika majalisi hizi Imam Ali ameuawa, watu wanauliza awakana Aliyun yusalli. Kuna mambo mnakwenda kusoma mashuleni, hata mtu akikwambia sivyo huwezi ukaamini. Tumezungumza hapa mambo ya Christopher Columbus na nini, nani anaweza kuamini kwamba si kweli yanayosemwa, sio? Sasa huyu kazi yake ilikuwa ni hiyo. Akawaambia hivi, akamwambia Yazid, Muhammadu hadha jaddi am jadduk ya Yazid? Fa in zaamta annahu jadduk, ukidai kwamba mbabu yako Muhammad, faqad kadhabta wa kafarta, umesema uongo na umekufuru. Wa in zaamta annahu jaddi, na ukidai kwamba huyo ni babu yangu, falima qatalta itrata, kwa nini umeua familia yake? Sasa kwa nini utuue sisi ambao ni kizazi chake? Mimi nawaulizeni swali, hivi zaidi ya Imam Hussein na watoto wake na wake zake na watoto wa Imam Hassan, ni nani aliyebaki katika familia ya Mtume wakati ule? Yaani ukiwatoa hawa, ni nani aliyobaki? Unaweza ukasema kwamba hawa hawakuwa familia ya Mtume, ni hawa. Hebu niambie wewe ni nani? Ni nani hawa? Yaani Mtume amekufa miaka 100 haijafika, familia yake mnaifanya hivyo? Na je, kulikuwa kuna familia ya Mtume nyingine isiyokuwa ile? Kisha wanaopanda mimbar wakatetea na kutaja haya, mnawaita nani? Makafiri. Yaani sio kuwaua tu, na wanaotetea mnawatoa ndani ya Uislamu. Fikia wakati watu wasome wafahamu mambo haya. Sasa kamsome Al-Mas'udi katika Muruji Dhahabi, kama nyinyi mnasema alijeruhiwa majeraha 70 kadhaa, sawa, sisi ni waongo. Al-Mas'udi yeye amepunguza, amefanya 30 na ni kweli si kweli kwamba aliuawa? Al-Mas'udi ni wenu au wa kwetu? Aliuawa kikatili, ni kweli si kweli? Alikuwa msahaba Imam Hussein, ni kweli si kweli? Yazidi hakuwa sahaba, ni kweli si kweli? Ndio wajibu wetu sisi anuqima majlisan fi kulli makan, kwa sababu Imam Zainul Abidin alikuwa akisimamisha majlis popote pale, barabarani anasimamisha majlisi, akiwa kwenye safari zake anasimamisha majlisi. Huo ndio wajibu wetu. Kwa hivyo riwaya zinasema wafaragha almuadhdhinu min aladhani waliqamati wataqaddama Yazidu, Yazidu akaenda kusalisha, Yazid ibn Muawiya, lakini watu tayari wameshafunguka, waliolia wamelia, na ndio maana zikaja thaura nyingi baada ya tukio lile. Imam Zainul Abidin alifanya kazi kubwa sana, thaura na harakati nyingi zikaibuka dhidi ya Banu Umayya. Lazima tuseme, na hapa mimi kwa hakika nataka tumalize mazungumzo haya kwa kurudi katika ile nukta tuliyoiashiria. Wafuasi wa Ahlul Bait sasa hivi si wanyonge, sio wanyonge wa kusemewa na wengine. Hatujawa wanyonge kiasi hicho. Tunatakiwa tusitukane, tusikebehi, tusidhalilishe. Na imamu wetu ametuambia tusiwe watu wenye kutukana. La takunu sababin, msitukane, lakini semeni mambo yako hivi na hivi na hivi. Wajibu wetu kusema mambo yalivyo. Katika nchi yetu hii tusisemewe tena, na sisi tuseme. Tusifundishwe yasiyokuwa ya kwetu. Vijana wetu wadogo wa primary school wanalazimishwa mambo ambayo ni kinyume na itikadi yao. Ikiwa mwalimu wa mathematics anaingia darasani kisha anafahamu ndani ya darasa kuna mtoto mfuasi wa Ahlul Bait, Kisha anamdhalilisha kwa sababu ya akida yake, si sahihi. Mimi binafsi nishahamisha watoto wangu shule kadhaa kwa sababu ya kudhalilishwa. Kwa hiyo hatusemi uongo, ni mambo yapo, na vijana wetu wakija tunawauliza wanatuambia. Anayewadhalilisha sio mtu ambaye amekuja kusomesha somo la dini, ni mwalimu wa biology, ni mwalimu wa mathematics, hayamhusu katika kipindi kile, lakini akija anakebei, anatia nakshi nakshi kwenye mambo ya kidini. Sasa imefikia mahala sasa silabasi sio yetu, inaitwa kwamba yetu sote, na sisi tupo, tunyamaze, tukubali tu kwamba sasa hii ndio ya Waislamu? Tunasema ni haki kudai silabasi ya Waislamu, lakini si haki yule aliyetumwa na Waislamu akienda huko asirudishe chenchi akapotea. Hapana, rudi tukae, utuambie umefanya nini, tukubaliane na wewe kwamba hapa sipo, sisi hatuamini hivyo. Namna hii tutasafiri pamoja. Ndugu zangu, si heshima katika majlisi hii kuirefusha sana, na hasa anapokuwepo mbele yangu mwalimu wangu, na kwa kuwa alitangulia vile vile akatoa maneno yenye faida kwenu, nadhani kwa haya machache yanatutosha. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.